Fahamu tabia zako kulingana na umbo la vidole vyako. Mimi naitwa Nixon Baraza. Kila binadamu ameumbiwa upekee wake kwa kila jambo hapa duniani. Ndio maana hata vidole vyetu vya mikono havifanani. Hii ni kwa sababu wewe utabaki kuwa wewe na mimi nitabaki kuwa mimi, wakati yeye atabaki kuwa yeye. Sasa leo nakujuza tabia za watu kulingana na maumbile ya kidole chake cha shahada. Itazame picha hii kwa makini zaidi na kisha unifuatilie kwa ukaribu sana nitakayosema. Tuanze na aina ya kwanza au type A. Watu wenye vidole vya kundi hili huwa na hasira sana na mambo yao ya kibinafsi, lakini pia ni watu wanaoficha sana hisia zao. Anapokasirika mtu huyu hauwezi kabisa kumtambua. Ni wale watu wanaoweza kukupiga huku wanacheka. Wanaofaidika na watu wa aina hii ni wale marafiki wa karibu peke yao. Lakini pia watu wa aina hii wanajua sana mbinu za kutafuta pesa na mafanikio. Tusonge katika kundi la pili au type B ukipenda. Watu wa kundi hili mara nyingi huwa waaminifu sana. Watu hawa sio rahisi kabisa kuacha hata wanapotendewa mabaya na wapenzi wao. Huwa na haraka ya kupendapenda sana hawa jamaa, ambapo hii huwaletea maumivu makubwa wanapoachwa. Ni watu wenye hisia sana, lakini hawana ujasiri wa kuzungumza mbele ya watu kwa sababu ya hofu au wasiwasi wa kukosea na kuchekwa. Watu hawa ni wanyonge sana, hasa wanapokuwa ugenini. Ni ngumu sana kuwakuta wakianzisha mazungumzo, ila ni watu wenye vipaji na maarifa mengi. Tusonge katika aina ya tatu au type C ukipenda. Mara nyingi watu hawa hutenda mambo yao kulingana na hisia zao zinavyowatuma. Mara nyingi ni watu wenye maamuzi ya papo kwa hapo. Wakati mwingine hisia zinawazidi uwezo, lakini pia sio watu wa kuweka siri au vitu moyoni. Ukiwavuruga wanakuchana papo kwa hapo bila kujali utakavyopokea. Na tena wanapokasirika ni watu wanaopenda kutumia lugha kali sana. Ila ni watu wazuri sana, maana wana tabia kujali wengine kuliko wao wenyewe. Hadi hapo naitwa Nixon Baraza. Endapo una swali, maoni au mapendekezo, tafadhali niandikie katika comment section. Mungu akubariki.